Leo ninazungumzia ni mambo manne ambayo unayotakiwa kuyazingatia pindi unapoanza mwaka mpya. Tunafahamu kwamba huu ni mwezi Januari katika mwaka huu wa 2022 kwa kufuata kalenda ya Gregorian. Na kwa kufahamu hayo, ni karibu kila mtu amekuwa anajiwekea hivi sasa New Year Resolution, kujiwekea malengo mapya na mikakati mipya ya kuhakikisha anafikia malengo katika mwaka huu wa 2022. Lakini ukweli ni kwamba watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa wote huwa na malengo, lakini ni nini kinachowatenganisha? Tabia. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Tunasema kwamba binadamu anafanya maamuzi kwa 95% kutokana na mazoea ya siku zilizopita. Kwa hiyo usipobadilisha mazoea yako ya siku zilizopita, vile vile utaendelea kufanya vitu vile vile na maisha yako yatakuwa yale yale. Hakuna mabadiliko yote yanayoweza kujitokeza, labda kutegemea serikali ibadilike, uchumi ubadilike, sheria za nchi zibadilike, hali ya hewa, ndugu waliokuzunguka wabadilike ili maisha kubadilika. Hivi vitu huwa havitokei. Mabadiliko yote huwa yanaanza na wewe. Mabadiliko hayo ni yapi unayotakiwa kuyazingatia? Kuna vitu vinne ambavyo unavyotakiwa kuvifanya unapoanza mwaka mpya. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukizingatia, kubali mapungufu yako. Ukweli ni kwamba usipoyakubali mapungufu yako utaishi katika mateso makubwa sana. Karibu kila mtu, hakuna binadamu ambaye asiyekuwa na mapungufu. Utakuwa na mapungufu kifedha, kwenye taaluma yako, katika muonekano wako, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyotembea, kutakuwa kuna dosari kibao. Lakini watu ambao wanaishi kwa furaha ni watu ambao wanakubali kuwa wapo na mapungufu. Kwa sababu gani? Watu ambao hawakupendi siku zote wanashambulia mapungufu yako. Na wewe usipoyakubali mapungufu yako, maana yake ni kwamba utakuwa na hasira kila pale ambapo watu wasiokupenda watakapokuwa wakiyataja mapungufu yako. Lakini utakuwa huru zaidi pale ambapo utayakubali mapungufu yako, ili mtu atakapoyataja unakubali kweli anayoyataja ni mapungufu, lakini endapo hajayataja katika lugha isiyokuwa ya heshima, unamwambia fulani, hapana, nimekosea kama binadamu, lakini tumia lugha yenye heshima kutaja mapungufu yangu. Kwa nini? Hivyo ndio namna ambavyo utakavyoishi maisha yenye furaha. Kadri utakavyojikuta unayakataa mapungufu yako, ndivyo watu wengine watazidi kuyatumia mapungufu yayo dhidi yako. Kitu cha pili ni usifiche hisia zako. Kwa mantiki yake ni kwamba eleza hisia zako kwa watu waliokuzunguka. Usifiche kitu kinachoziumiza hisia zako. Kama kuna kitu mtu amekifanya hujakipenda, mwambie. Ukikificha maana yake ni kwamba binadamu hana uwezo kukaa na maumivu moyoni yakamwacha salama. Ukikaa na kitu rohoni, maana yake ni kwamba utazidi kuteseka. Utajikuta kuna baadhi ya watu unawalaumu kwamba niliwahi kukufanyia moja, niliwahi kukufanyia mbili, niliwahi kukufanyia tatu. Kwa nini? Ni kwa sababu umeumia lakini haukusema. Kwa hiyo hata kama umefika sehemu unashindwa kujiamini kutokana na mazingira, labda muonekano sio mzuri, au uvaaji wako ni tofauti na wao, au wao wana kipaji zaidi kuliko wewe, au wao ni wataalamu wa maswala unayotaka kuyazungumza kuliko wao, unawaambia unawaambia moja kwa moja kwamba nilikuwa nina hofu kwamba nitakapozungumza sitapata reaction nzuri kama ambayo nimeipata. Ukiwaambia hivyo moja kwa moja unakuwa huru. Hata kama umesimama unafanya public speaking, ukiona unatetemeka, kutetemeka ni hali ya kawaida. Unaweza kuwaambia audience wako kwamba I'm not comfortable today, sijisikii vizuri, nahisi kama natetemeka. Ukiwaambia hivyo wao watacheka, wakicheka unakuwa comfortable. Au tuchukulie unakutana na mtu ambaye amependeza zaidi kuliko wewe, unaweza kujikuta unapoteza confidence ya kuzungumza naye, lakini ukimwambia kwamba kwa jinsi ulivyopendeza sikutegemea kama unaweza kunisikiliza, anaweza akacheka, lakini akicheka tayari unatengeneza comfortability. Ili kuepukana na hayo, eleza hisia zako. Kama hujisikii vizuri, unasema fulani sijisikii vizuri kwa 1 2 3. Kama unaumia unasema. Na kitu kingine unachotakiwa kukiacha ni tabia ya kulaumu watu. Binadamu yeyote yule utakayekutana naye, unapomlaumu kwa jambo lolote lile, unapoteza muda. Kwa sababu gani? Binadamu tabia ya kulaumu ni defensive mechanism. Kwa hiyo unapomlaumu mtu hatakubali kile unachomlaumu, badala yake atakuwa defensive, ataanza kujihami, atajitetea, atakuja na visingizio kibao, jambo ambalo litakuumiza wewe. Ukishaumia utamshambulia kwa maneno makali na yeye atakushambulia kwa maneno makali. Mwisho wa siku mtajikuta mnaingia kwenye ugomvi. Kwa hiyo jambo la msingi, badala ya kumlaumu mtu kwa kile kitu amefanya au hakufanya, kile amesema au hajasema, badala yake eleza unataka nini. Kuna mtu labda hakupigii simu, mwambie fulani, nilikuwa ninahitaji mazungumzo na wewe lakini naona simu haupokei. Badala ya kumshambulia kwa nini hajibu SMS au kumwambia analinga na kudharau, unapozungumza maneno yale ambayo hauyapendi unazidi kujiumiza wewe. Badala yake eleza kile kitu ambacho wewe unapenda.
Na kitu kingine ni kwamba jifunze kupitia makosa yako. Usipojifunza kupitia makosa yako, maana yake ni kwamba unakwenda kurejea makosa hayo hayo siku zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wa siku utajikuta unafeli. Kwa hiyo tunasema kwamba the impediment to action advance the action. What stand on the way become the way. Obstacle is the way. Kitu chochote kinachokuzuia kupiga hatua inayofuata, huyo ndio mwalimu wako. Tunajifunza, tunawajua marafiki baada ya kuwaamini maadui. Tunazijua njia sahihi baada ya kupita njia ambazo sio sahihi. Tunafanya maamuzi sahihi baada ya kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, na tunazijua fursa baada ya kuamini zile ambazo hazikuwa fursa. Hakuna mtu anayekuwa mzoefu kwa kuzaliwa tu na kuamka, isipokuwa kwa kufanya makosa na kujifunza kupitia makosa. Kwa hiyo ukijifunza kupitia makosa yako utaweza kupiga hatua inayofuata. Lakini ukiwa mgumu wa kukubali kuwa unakosea, hiyo ni ego. Ego stop people from learning. Ego inamfanya mtu asijifunze. Kwa hiyo usiwe kama watu wengi. Hakikisha unajenga tabia ambazo zitakazokutenganisha na asilimia 99 ya watu. Utakapofika katika kundi hilo, maana yake ni kwamba utakuwa na idadi ndogo sana ya marafiki na utakuwa hauna stress katika maisha yako. Lakini kama unaishi kwa stress sana, maana yake ni kwamba unatumia muda mwingi sana kuhakikisha unakuwa na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Haya niliyokwisha kuyaeleza yanapatikana katika kitabu changu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Usipopata utulivu wa akili, hakuna kitu chochote unachoweza kukifanya katika usahihi. Kwa hiyo jinsi ya kupata kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu ni kupitia namba za simu 0766 86 25 79. Jina langu ni Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Napatikana kwa jina la Said Kasege Facebook na Instagram. Usisahau kusubscribe, like na kucomment kama ni mara yako ya kwanza. Endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Success Path Network. Each one teach one. Asante sana.